Taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba kuendelea kujitahidi sana kuwahitaji wachezaji hawa wawili, wote wanahitajika kwenye klabu ya Simba, lakini pia ofa ambazo zimeweza kukubaliwa ni kwamba kwa upande wa klabu ya Pyramid imeweza kukubali Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema kuja kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa mkopo, ila sio kwamba klabu ya Simba iweze kuvunja mkataba na Fiston Mayele kwenye klabu yake ya Pyramid. Vivyo hivyo kwa mchezaji Zanzibar Finest ambaye ni Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambaye almost pia na yeye kumekuwa na makubaliano kwamba endapo klabu ya Simba itaweza kuplace offer vizuri, basi watakuwa wako radhi kuweza kuchangia mchezaji huyo kwa mkopo. Hivyo kwa upande wa Fiston Mayele, kama endapo ye mwenyewe ataweza kuridhika nafsi yake, lakini na wakala wake, yani kwa upande wa klabu haijakataa na bila shaka kabisa kwamba katika ile miongozo basi klabu ya Pyramid imeweza kukubali kwamba mchezaji huyo aweze kutoka kwa mkopo kwenye klabu yake na kuelekea kwenye klabu husika. Shida ni kwamba je, wakala atakubali? Lakini pia na Fiston Mayele atakubali? Hapo ndo pana kisanga. Lakini pia nikirejea kwa upande wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest, pia naye vivyo hivyo, Azam sio kwamba labda wamekataa mchezaji huyo asiweze kuondoka kwenye mkopo kwenye klabu nyingine, bali anaruhusiwa, lakini pia mkataba unamruhusu. Shida ni makubaliano, wakala, mchezaji, lakini pia na timu husika, na timu kama timu haijakataa. Vivyo ni swala zima la klabu ya Simba kuweza kujipanga katika zile ofa zao ambazo wameweza kuplace kwenye timu na kuplace kwa mchezaji, na cha msingi nafikiri ni tukutane kwenye ushauri maoni, lakini issue ndo iko hivyo, Feisal na Fiston Kalala Mayele, ukisikia F square basi wachezaji hao wote wanahitajika kwenye klabu ya Simba tena kwa mkopo, sio kama ni wachezaji huru kwenye klabu zao.